Kuna kitu ambacho ni angalizo, lakini pia shekhe atuongoze. Amezungumzia ikiwa yule mtoa wakfu amekufa, basi yawezekana kama hakuueleza ule wakfu wake au kama hakuufuatilia vyema, yule ambaye amemkabidhi ule wakfu unaweza ukapotea. Kwa mujibu wa sheria zetu za hapa Tanzania, taasisi ina uhai na ina kifo. Taasisi ina uhai na ina kifo. Ukirudi kwenye historia, kuna wakfu ambazo zilitolewa na zilikuwa zinasimamiwa, lakini kutokana na sheria zetu zinaruhusu uhai na kifo katika taasisi, ilikufa au ziliuliwa na wakfu zikapotea. Mwongozo kutokana na sasa na nafasi yangu, ulipozungumzia ikhtilaf, maana yake haitoshi peke yake kuona kwamba mtoa wakfu anaweza akawa ni mtu mmoja. Kama inawezekana taaddud wa wale wanaotoa wakfu, na pia kuna taaddud katika wale wanaosimamia wakfu, lakini pia kuna taaddud katika wale beneficiaries. Kwa hiyo tufanye maboresho ya sheria kikamilifu, tengenezwe sera zilizokuwa mzuri ambazo zitakazotanua uwanja na kufanya ulinzi wa kutosha. Kwa kumalizia kwenye manufaa endelevu, kuna wakfu zingine zinakufa kifo cha kawaida, haziendelei. Kuna haja ya kuboresha sheria. Nikutolee mfano. Unaona yale makaburi yametolewa wakfu na mtoa wakfu, kuna watu faidika, lakini hivi sasa makaburi yale yamejaa. Ipo haja ya kuboresha sheria ili wakfu uendelee, tuyafanyie mpango hata kuyachimbua kuyaweka sehemu nyingine, na pale tufanye investment.
Kiufupi. Inshallah umesikika. Nadhani ni swali na uchangiaji. Swali la mwisho alafu nitampa shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ungegeuka huko shekhe. Naam.
Kwa majina naitwa Ali Salim, ni mwenyekiti wa UMATA kata ya Kigamboni, kata ya Mji Mwema Kigamboni, lakini pia ni imamu wa Masjid Bahrain Kibugumo Kigamboni. Mimi swali langu ni fupi. Mfano ikatokea watu wawili wametoa wakfu, lakini wakfu ule labda ni wakfu mmoja upo hapa, yani kiasi ya kupita nyumba tano, na yeye mwingine akatoa wakfu, na wote masharti yao ni mamoja kwamba wanataka pajengwe msikiti. Lakini sasa katika kuangalia ukaonekana wakfu mmoja ni mkubwa, mmoja ni mdogo. Je, swali, inafaa kuuza wakfu kwa ajili ya kuendeleza wakfu mwingine? Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah Sheikh, karibu.
Alhamdulillah. Kuhusu Sheikh Rashid Kilindo, sidhani kama ameuliza swali, ila ametoa mchango, na hili ni jambo ambalo tumelizoea kwa Sheikh Rashid, yani lazima atawapa faida tu. Kwa hiyo tunakushukuru Sheikh Rashid, lakini labda nisisitize sehemu ambayo ameizungumza Sheikh Rashid, na hii inawahusu Sheikh Kasim katika taasisi yao. Mimi naifikiria nahisi hii taasisi kama ndio itakuwa taasisi kubwa inayoshughulikia wakfu kuliko taasisi zote nyingine. Kwa hiyo moja katika njia ambazo tunaweza tukazifanya ni kwamba wakfu popote itakapotolewa kwa msimamizi yoyote, kwa mnufaika yoyote, kina Sheikh Kasim wapate taarifa ya wakfu hii, iwepo kwenye makabrasha yao pale kwenye taasisi yao, kwa sababu itakapotokea mtu anaichezea, Kama ni mtu wa pembeni, taasisi iliyokabidhiwa wakfu ni rahisi sana kuitetea na kuipigania. Lakini je, ikiwa taasisi yenyewe iliyopewa ndio wanaichezea wakfu, nani ataitetea wakfu ile? Ndio sasa taasisi ya kina Sheikh Kasim ndio inakuja hapo. Sio ya kwao, kwa maana Sheikh Kasim yeye ndio mwenyekiti sasa hivi, lakini taasisi yetu. Kwa hiyo ni kama alivyosema Sheikh Rashid, wataalamu.